Ningetaka kuangazia mambo fulani ambayo ninaona hatuendi mzuri katika nchi hii yetu ya Kenya. Ya kwanza, nina mshangao mkubwa kwa sababu ya Raila Odinga na grupu yake ya Azimio na ODM. Because juzi anaonekana akitaka ati kutetea kotini ati Ruto amesema mambo fulani, akataka kuonekana ati anataka kutetea judiciary. And now judiciary has given us a ruling ya kusema IEBC, ile kamati ya kuchagua board members na CEO, iendelee. Anaruka kutusi judiciary ati that is a bad, it should not be ruled that way. I want to ask Raila Odinga, who are you that wewe kila kitu ni wewe kupinga? Right things, bad things, wewe kazi yako ni kupinga, hakuna kitu kingine huko naye. In your brain you have nothing else. You know, I've been saying this and I've been saying and I want to repeat again. And I started from last year. I've been saying, if you want tupate uchaguzi mzuri, lazima we must prepare the vehicle. Na nimesema kwa mfano, if you want to go in a safari, kitu ya kwanza ni wewe mwenyewe ama driver angalie gari kama ina mafuta, kama ina maji, so that now you can now look for the road you are going to pass when you know uko na mafuta ya kutosha na gari iko na maji na miguu yote ya gari ni mzuri. Then now you can travel knowing you are going where you want to go, kama ni Nakuru, kama ni Kisumu, kama ni Kakamega, kama ni Nyanza, unajua at least your car is equipped na ile mambo inatakikana ukiwa kwa barabara. And that's the thing I've been saying, kama tunataka uchaguzi mzuri ambaye lile amecomplain miaka yake yote, it is we prepare the vehicle of IEBC. Sasa kupingana, yeye ako kwa mambo ingine ya uchumi, ya mambo mengine. It's nobody who is thinking that uchumi ni mzuri. We know it's all over the world. But we should not forget about the vehicle. Ile gari itatupeleka kwa uchaguzi. We prepare this vehicle in advance, iwe equipped na kila kitu yote, ndio IEBC iweze kupanga kujaza pengo ambaye imekuwekwa kwa IEBC, kuchukua data properly. And let me remind you, Raila Odinga, wewe kazi yako ni kutaka nchi ikuwe na vita throughout. The reason of saying what that is this. You know now, hata kabla tufike kwa uchaguzi, tuna katiba ambayo imesema mambo ya border review. We have it from the ward to the constituency. It is the constitution. Na tumechelewa kufanya hiyo. But now wewe unataka crisis, IEBC tuanze kuwachagua na vyama na ukabila na region na nini tuweke ndani. Then sasa tuanze crisis ya border review. Uweke siasa ingine huko, uweke siasa ingine huko. Baada ya hiyo we are caught up. We shall be caught up na uchaguzi mkubwa. IEBC watakuwa wameprepare the mistake which walikuwa wamefanya kama kulikuwa na makosa. IEBC, you need to know ile ya Odinga, unajifikiria na kujifikiria wewe mwenyewe. There are some constituencies haina wajumbe kwa sababu IEBC can't do election. Kuna ward hazina MCA kwa sababu we have not put the structure ya IEBC. Lakini wewe unajiangalia yako tu mwenyewe ya kupiga serikali na kuharibu, nothing else. If you want to be a leader of this country, utaongoza namna gani bila kuheshimu sheria, bila kuheshimu utaratibu? Unaona Ruto tu, unaona Kenya Kwanza tu, unafikiria mambo ya kupiga serikali, mambo ya kuangusha serikali, lakini mambo ambayo wewe ni leader tutaweza kupea heshima, hauangalii wananchi wa Kenya, how they can be having a good election, vile wataweza kuwa pamoja. Leo unaruka kama kwa hii, kesho unaruka kwa uchumi, kesho unaruka kwa budget, kesho unaruka kwa hii ingine.
And that's why I want to tell you clearly. That's why kutoka independent, you never get the leadership of leading this country, because wewe kazi yako ni kurukaruka and you don't care about Kenyans. No. If you care about Kenyans, kuna mambo ungekuwa unaongea, tunaona unaongea mambo ya muhimu. Ulikuwa unaonekana tunatetea judiciary. Wewe umepiga judiciary from the word go mpaka hii sasa ya jana ya juzi, kupiga tu judiciary peke yake, kupiga IEBC throughout. Uchaguzi ambaye ilianza siku ya Moi, uchaguzi haikuwa mzuri. Uchaguzi ya Kibaki ikakuja haikuwa mzuri. Uchaguzi ya Uhuru ikakuja haikuwa mzuri. Uchaguzi ya Ruto ikakuja haikuwa mzuri. Yako ni gani itakuwa mzuri? Na utapata angels wapi? Where will you get angels? If you cheat us telling us ninaenda mbinguni kutafuta malaika wakuja wabadilishe nchi yetu, at least we can have hope and listen at you what you are telling us. That you are going to heaven, utaleta malaika wabadilishe nchi. We can listen. Tuone kama kuna kitu unafanya ya nini. Lakini kupiga nchi day and night, kupiga president day and night. The president is working so hard. Mishahara inalipwa, wafanyikazi wanalipwa, madeni ya nje inalipwa. Ametuokoa kwa nchi ya kuwekwa CRB in the world by World Bank, IMF. Ametutoa kwa hizo zote. Mishahara inalipwa. Wewe na ile wajumbe mnafuatana naye wanakula pesa ambayo imeokotwa na serikali hii. CDF, bursary, pesa za counties, pesa za shule, kuajiri walimu, all those money inatoka kwa hii serikali unapiga. Kama si uongozi ya Ruto hatungekuwa na mishahara na mambo hiyo yote. Na hao wajumbe nawaambia shame on you, hii mnapiga nini? Mnakula sitting allowance, mnakula mshahara, mmepewa pesa ya car grant, mmepewa pesa ya traveling, mmepewa pesa ya mileage, mmepewa, and you can't be ashamed when you're having all those from the government unapiga. Hii ni kama kusema unakata miti kwa branch ambayo umekalia wewe mwenyewe. That your branch ikikatika, you are down. No, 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 no. We should not go that way. We need to talk the truth and to assist where it is possible ya serikali. Hiyo mambo yote ya sukari ya nini, ile madeni yote ulibeba, adhono yote unatengenezea huko, unauzia watu adhono ili waende wakakufe. All those things are coming from you. Which leadership do you have? No one day ile mambo Ruto amefanya, one you can say hapa alifanya mzuri. Natafuta tu huko nyuma vile utaweza kuhongwa, vile utaweza kuja kwa serikali, na ikitajwa hiyo unaruka mbali. We know you. Tumekaa nawe miaka yote. And I want to urge Kenyans, there is no angel who come from heaven kutengeneza nchi. We have the constitution. We have the procedure. Mambo ya judiciary, the President Ruto amekubali na amesema let's follow the due process. Imeenda kwa bunge, inafuatwa na bunge, ikipitishwa na bunge iende ikuwe sheria, judiciary naye iweze kufuatilia kwa njia ya haki, kwa sababu amepewa sheria ya kufuata. But let's also give the judiciary space of breathing. Eh? Wengine hasa confusion, ati Martha Koome, ati awe impeached, sijui awe nini. Hii mambo yote mnasema na mnafanya mkitengeneza ati sisi tutakuwa na nchi nzuri. Once people say the corruption from start from top, the corruption started from down. Na nyi wananchi niwaambie kitu moja. Kama kuna watu watabadilisha nchi yetu ya Kenya, eti nyinyi. So corrupt, mnachagua watu kwa region ya ukabila, ya vyama na pesa. Mnapangwa kupewa pesa. Sasa mkipangwa kupewa pesa, mrudi mwanze kucomplain. Hii nchi yetu ni mbaya. President mubaya. President will never change this country 100% unless we join hands, all of us. And we agree to defend our sin. We are all sinners.
Mtu anaangalia huko akisema huyo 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 huyo, na yeye ndio mwizi huko nyuma ile mbaya. Wengine wakiongea huko nafikiri ni kama they are going to heaven kwa vile wanahubiri, and they are also in that group. Kama ni wachungaji wale wanatuhubiria, ukiwaangalia wenyewe pia ile mambo wanafanya is also question mark. Nyinyi wananchi mnapangwa laini, panga laini, mnapewa pesa. You elect people, mnaanza kulia, oh, sasa hii serikali, sasa unataka hii serikali ifanye nini? Kwani wale watu mlichagua walitoka mbinguni? Si walichaguliwa na nyinyi? So you must agree to change this country, all of us, plus me and everybody. Tuseme nchi yetu tutaibadilisha. And that's how we are going to change this country. Many countries have changed their countries baada ya kila mtu kusema we have agreed. Sasa sio polisi kwa traffic barabara is a problem. Si maofisi yetu hata ukienda, unless you give money, nothing can be done. It's corruption. Is Ruto there? Is the president there for those things? Ako kwa maofisini huko ndani. Accident ikifanyika ni Ruto. Ukikosana na bibi yako ni Ruto. Biashara yako ikiharibika ni Ruto. Ukigongesha gari yako ni Ruto. Ni kazi ngapi president anaweza kufanya to certify you, to make you certified? Ni vitu ngapi ataweza kufanya for individual 50 million Kenyans ili kila mtu atosheke? Naona mambo inafanyika mazuri. How many? Wengine naona wanaingia kutoka hapa sasa, nasikia wengine wanapiga kelele, tuliahidiwa hii, tuliahidiwa hii, tuliahidiwa hii, tuliahidiwa hii, tuliahidiwa hii, tuliahidiwa hii. Kwani mimi nashindwa? Hata wewe wakati uliolewa ulizaa siku hiyo hiyo. There's a process. We have 1.5 year now. So you give the president chance tufanye audit yake ikifika 5 years. 1 year and a half. We are promised, we are promised. Now you don't want to hear the other side. Madeni ilikuwa namna gani? Shida ilikuwa namna gani? Even the marriage. Hata mkipendana namna gani? You get some stage mnakuta kuna milima, kuna mabonde. And unless you join hands, all of you, mwenye kuoa na mwenye kuolewa, mujipange kupigana na mambo iliyo mbele yenu ya maisha yenu. Nobody will come from outside and help you. And that's why you see so many divorces. Zingine zinaweza kuepukika kwa watu kukaa chini kuongea. Because there's nobody who is 100% perfect. You are putting our president too much pressure. And let me tell you, he did not elect himself. Our president was elected by God. Ile mambo ilikuwa na mitego yote ilikuwa ni Mungu aliweza kumfanya akuwe rais. If you say that you are 80% Christian Kenyans, then why can't you agree that 80% they wanaombaga Mungu na Mungu anawapa nafasi ya kujua kiongozi wao ni nani? Let's give our president a break. In fact, kama ni hao wengine wako wanakuwa drill saa ingine kwa kichwa, kama wangeachiwa nchi wangekuwa wametuacha. Leading the country is not easy. Leading the country is not a joke. Ni mzigo mzito. We need to pray for our president. We need to pray for our leaders. Na leaders nao wajiamini, wasimame kuongea the ukweli. Talk the truth. Some of them even they cannot come out. Hata wale tuko naye kwa Kenya Kwanza, UD, they cannot come out. Ile mambo naye rais akienda pahali, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, atoe wapi? Kwani pesa yake ameweka pahali fulani? If we spoil the economy of this country, you are demanding road, munasema mnataka maji, munataka soko, munataka nini, all those kind of things. Itatoka wapi kama hatuwezi kupea president breathing space na tusimame na yeye kwa njia mzuri na tumuombee pia? He is not an angel. We need to pray for him also. Lakini sasa kila kitu yote media napiga president, activist piga president, opposition Piga president. Kila kitu tunaelekeza kwa mtu mmoja. Hata Mungu anasikilia president huruma. And I want to tell you Kenyans, I have discovered one thing. Hii ndio inafika kwa viongozi wengine. I don't say on the presidential, but even the other people, even MPs, even governors, and mostly governors, wakizungumza, do we want to make our leaders wafike hapo? Pale watasema, wacha mimi nijaribu nisaidie mwenyewe, hii wananchi siwawezi. Hawawezekani, vita yao, confusion zao, I cannot be able to handle. Mnataka viongozi wetu wafike hapo? So kwa ufupi mimi nasema hivi, tujiangalie, tujichunguze, tujifikirie, tujipange. Remembering, the more we are going to kiharibu hii nchi, tuko na generation na generation wanakuja. Let's be capable. Na nauliza pia wale tunafanya kazi na wale serikali imepea positions nyingi ya kufanya kazi. It's not our time to eat. It is our time to help Kenyans. Let's help Kenyans. We shall be judged harshly kama hatutaweza kusaidia wale wamepewa positions za serikali. Pia wengine wanakwamisha mambo, wanajifikiria wenyewe, na baada ya kupata what God is helping them, tuanze pia kuchafua nchi naye. It's too early. Vita, nani atakuwa kingpin? Vita katikati ya Riggy G na president, what is it for? What does it help? What does it help? Leave the president and his deputy to work. We have time. Hata kama ujuzi kubwa ya kuwa president inapewa time. So ningeuliza, and I want to appeal to the Kenyans, mtu yote iko kazi ya serikali, tafadhali let's make sure tumesaidia, kwa sababu ingine unaenda unakuta ni document iko hapo tu imewekwa namna hiyo 2 years, 3 years. Ingine kumepeanwa orders fulani, you don't implement. Hasa kwa pahali naangazia, Mungu akinisaidia niweze kuwa na nafasi baada ya koti ikiweza kumalizia sisi kesi. Shida ya mashamba is just too much, na ni mambo ya interest na wakora na brokers only. And I want to say my PS is doing so much of this country. Mambo inahusu mashamba. Minister wetu CS Alice, she is trying so much, na tunauliza Alice na pia muamuke kabisa, msaidie Kenyans. Do things which will be remembered in history. Ya watu wanalia na mashamba, wamama ambayo wamewachwa na mabwana zao, they are widows, they are in the big problem in this country, not in the court judiciary. Iko shida, majudgment ingine inapelekwa huko kwa ukora, and the judge will rule with what has been given in the table. He doesn't have any other, ana macho ingine ya kuangalia huko nyuma, ni ile imepelekwa hapo. Mawakili tuko naye, please feel mercy on widows, please msiwasunguze. Kama ni kumalizia watu ma title deeds zao na nini na nini na nini, we are saying the ministry is trying so much. Please, CS wetu na PS, ng'ang'aneni tuone njia ya kusaidia wananchi. The priority of the president is the titles, is everybody to get the title. That's the priority of our president. Lakini hawezi kuja kwenda kotini kama nyinyi mnapigania kitu ambaye hakuna. He will not be able to get there. Even the minister will not be able, the PS will not be able. Kwa sababu kama mna vita hiyo yote ya mashamba, sasa ni kotini ama ni ministry itafanya kazi? Mjitengeneze na tuweze kusaidia nchi yetu. Finally, ningependa kupeana rambirambi zangu nyingi sana za watu ambayo walipata majeraha ya moto ya gasi kwa rafiki yangu mjumbe Meja Domo. Hiyo mambo imetugusa sana na tuna huzuni kubwa kwa sababu ya hiyo maneno. Mungu awabariki, awafariji.
And we know the government is trying all they can kuweza kusaidia, lakini naomba hata wewe jirani, pengine mkiona kuna kitu kama hiyo inafanywa kwa katika kijiji yenu itaweza kuwaletea hatari kubwa, mjitoe na kuripoti. Lakini nayo pahali tuna report ni pahali pia pengine ya corruption. Please accept when the information comes in the table. If it can endanger this country or the estate, please mkubali kutokea na mnasema. Na wale mnatoa hiyo report, mkubali kuchukua. Wengi wamekuja wamesema fulani ni mkora fulani, tunaona anataka kuwa fulani, na inawachwa tu namna hiyo mpaka ifanyike kwa njia ambaye haieleweki. Kwa hivyo pole sana Mejja Donk, watu wa Embakasi. Na pia ningetaka kusema pia watu ambao walikuwa wametoka Shiraini Subukia, ambaye walipata ajali wakirudi nyumbani huko Nyeri, pia naweka rambirambi kubwa sana kwa hawa. Mlienda kumtafuta Mungu, hamukuenda kutafuta kifo, mlienda kumtafuta Mwenyezi Mungu. Imani ya Wakatholiki ile mlienda kuomba, and when you went there you knew umeongea na Mungu yako. You did not wait for your life to go. But I'm sure if you died knowing you are going, ulikuwa unaenda kuomba Mungu, Mungu ataweka pahali pema peponi. Ni huzuni kwa wale tumewachwa, but I know the end of the day you are in heaven with the Jesus. Ule mlikuwa naomba. God bless Kenya. God bless everybody. Give peace to our president, our government.